Kwamba kuna haja ya kuangalia vile vile masuala ya maadili. Hiyo ni kazi yake atasema, lakini ngoja nimsemee kidogo masuala ya maadili. Mmomonyoko wa maadili umekuwa mkubwa sana Tanzania, na uharibifu umekuwa mkubwa sana, na vishawishi vimekuwa vingi sana. Watoto wanaharibika, vijana wanaharibika, mabinti wanaharibika. Kwa hiyo haionekani kama tunaweza kuwa na taifa la watu waliokuwa wako sawa sawa. Na mtu aliyekuwa sawa sawa ni mtu yule aliyokamilika katika ubinadamu wake. Akiwa mwanamke awe mwanamke kweli, akiwa mwanaume awe mwanaume kweli. Lakini akipoteza dira katika sehemu hizo mbili, huyu anakuwa na dosari katika kimaumbile. Sisi katika upande wa dini kuna watu ili aambiwe ni Muislamu aliyekamilika anayeweza kupewa majukumu, awe kwanza ni Muislamu, afu awe al-aqilu, awe mwenye akili. Sasa akili umeipoteza kwa sababu ya mambo ya kipuuzi, unaaminika vipi katika jamii? Kwa hiyo hili niligusie kidogo. Waheshimiwa maaskofu nao hapa wanasikiliza. Mimi ndio nilioibua neno hili la mambo ya ovyo ya jinsia moja. Mimi ndio mtu wa kwanza kusema Tanzania hapa. Ndio mtu wa kwanza kusema. Na kama mliona hata balozi wa Marekani baada ya siku kama tatu hivi alikuja ofisini. Lakini hatuwezi kuacha kusema kwa sababu sisi ni viongozi wa dini. Mambo kama yale hatuyataki katika nchi yetu. Tutakuja na kuwa na imamu shoga, tutakuja kuwa na askofu shoga, tutakuja kuwa na khatibu anatoa khutba shoga, tutakuwa na mtu anaadhini Allahu Akbar shoga. Hatuwezi kuishi katika nchi ya namna hiyo.